Nikitoka hapa tajua wenye mjui niliendanga wapi. You don't know how I survived.
Leo nitajua penye nimeenda.
I've survived a lot. So simwache niende. Nataka niende. Let me be. Let me be. Let me be. Wacha niende.
Hi guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you. Na mimi nimetake to this short time, sitaki kuongea sana kwa sababu pia mimi na Shillar kila kitu itakuwa poa. Wacha tutaongea na mama. Mimi nimejaribu kuongea na mama na nikaongea na huyu na Shillar amesema ako tu na one word yenye anataka kuambia mamake. So pia sisi tunataka tusikie hii one word yenye anataka kuambia mamake, tuone this one word ni gani na mamake tuone atairespond ama hatairespond. Please my true fan, let's come together. All of us we come here tusikie maybe kitu kenye wataongeleshana. Mimi nimesema thank you na wacha tuwapee humble time. Asante. Shillar, mama akapo muuliza nini kama haitashindikana, mimi nasikiza tu.
Uko aje Shillar? Uko poa? Nataka kuuliza aje. Hebu sikia sasa tumetoka kwa teacher sasa tuko kwa huyu mwenye alikuwa hapa. Unaona huyu ni nani kwanza? Eh? Yeye ndio baba mtoto.
Hapana.
Mtoto ni wa teacher. Uko sure Shillar?
Mam, mimi mmenipatia stress ya kutosha. Mam, nimejaribu kuongelesha, utaki kunisikiza.
Sasa kuniongelesha kuniambia nini? Na hakuna kitu umeniambia ukweli. Ona sasa mambo zingine zimeanza kutokea hapa.
Unaona ningekuwa home singepata scandals. Ndio tupatikane kwa hivyo kwa comrade, ndio wakati nilikuwa nimetoka home. Singekuwa na scandals. Number one, unakataa kunisikiza. Si ni ukweli? I've been in so much scandals so far. Utaki kujua na kaji, yani like you don't care. I've tried to beg you, unisikizi.
Wewe unataka tu nikusikize, wewe hutaki kujua venye nasikia kama mzazi.
Mimi sikatai, najua nimefail na nimemess na whatever.
Eh.
But mom, do you think uko hivi nje naweza kusurvive?
Si ulikuwa unaniambia you are earning, sijui ulikuwa unaenda club wapi? Sijui unafanya sijui whatever you are doing. Eh? Shillar, unataka kuniambia hii tabia yote, you think iko poa? Naweza itikia tu hivyo?
Mama, ndo sijafanya vizuri.
Naweza itikia tu hivyo niangalie tu niangalie shingo upande niseme jua ni mtoto wangu. Sasa sitakupunish ama unataka ikuwa aje?
Mom, do you think the way unanipunish I deserve this? Do you think I deserve this torture?
You deserve even more. Even more. Hiyo hata ni kionjo. Yes, I want you to learn. Nataka tu ujue venye huku nje kuko kunakaa.
Is this your way of teaching me? Is this your way of teaching me how to learn?
Yes, mimi sikutaki kwangu.
Mom, hutaki kwa unataka niende wapi?
Mimi sijui kwenye utaenda.
Nipatie mtoto wangu mom.
Nilisema mtoto sipatiani, hata huyo mwenye hapa alikuwa hapa pati siwezi, sipatiani huyo mtoto.
Give me Liam niende. Hutaki ni okay. Then give me my clothes.
Unaona venye tu ulitoka. Si uko 19? Uko na ID? Enda utafute kazi ufanye. Hapo ndio tutaongea sasa.
Nakuja kuongea na yeye nini after nimepata kazi? Okay, nitaenda mam nikuondoke. At least nipatie mtu hii niende na yeye.
Mtu huyu utaenda kulea aje?
Kwani mimi the way I'm surviving ita survive pia na the way you survived with me hata mimi nita survive na yeye.
Utaenda kuishi na yeye wapi? Mtoto wangu, huyo mtoto ni wangu sasa. Huo sipatiani. Mwende mkuje na mwenye mtakuja na yeye, wenye unatumana hapa wakuje na hao wanaume wako.
Nimetuma nani mam?
Mimi sipeani mtoto.
Nimetuma nani?
Sipeani mtoto.
Umeniambia nimetuma kina nani?
Pati. Pati of all the people mwenye unamuita Pati na namjua Omondi. Surely. Na alikuwa anakuja kwangu anakula chakula yangu. Eh? Na hata sijai kurukilia unaweza kuwa anafanya tabia kama hizi.
Tabia gani mam? He's just a boyfriend, nothing more.
A boyfriend. What about the teacher? A teacher ni nani tena?
Teacher ni baby daddy.
Aya, mbona ulidanganya Manu? Ulianzanga na uongo? Ukaenda uongo. Sasa sasa tena mtoto imekuwa ni 50-50 teacher na Omondi, si ndio?
Mom, let me ask you. Mom, acha nikuulize mam. Ningekuja nikuambie direct mtoto ni wa teacher, ungefeel aje? How would you have taken it? Ungeitake aje? So there is no way ningekuambia and at the end ningekuambia nikimaliza shule. I told you this already. Only had one year left.
Do you know what I feel sahi? Unajua vile na feel kama mzazi.
And you know how I feel as your daughter?
Me don't care. These are your consequences. Hii actions zako ndio hizi. Hii unapitia ni hata ni yenye umefanya we mwenyewe, si yenye mimi nimefanya.
Exactly.
Mimi kama mzazi sijakukosea, mimi sijakuna kama nimekosa. Nishai kuchapa hata? Nishai kuchapa? Eh? Ama kuna, hebu niambie kwa wapi nilifail? Where did I fail you?
You better beat me up than this torture.
Speak up.
This is more than a torture, mom.
You know? Nauliza aje?
Hii ni worse. Mom, this is worse than chenye unafanya.
Sasa ati unaona unajitolesha machozi wewe unafikiria nita fall for it, sio? I'm not going to fall for these actions. Mimi siku hata siamini wewe ni mtoto wangu. I'm even shocked. Napigana vita hata zenye sijui hapa. Naanza kuanza kublemiwa hapa mimi ndio mwenye makosa. Eh? Your own actions juu umejulikana. Eh? Sasa unataka nifanye aje? Hebu tajira, roda cheki atia.
Mama, uta take time Uta take time lini kunisikiza?
Mimi hakuna time na time. Imagine tukikaka scandal. Tukikaka scandal.
This is all your fault at some point, mom.
Eh, I'm asking you, nini nishaifanya? Tell me now. Hata ongea. Niki ndaweka.
From day one.
Day one gani?
From day one, wakati tulikuwa na Kito, ungenisikiza hiyo time and I went back home.
Day one gani?
Tungekuwa tusha solve everything na kila kitu ingekuwa settled.
It's not about Kito. Mimi sahi, unaona sahi wewe unaongea, unataka usamehewe saa zenye kishalipuka. Unajua hivyo? Nauliza, tukiwa kwa nyumba, hii mambo yote unajua ingefika hapa. Do you know hata ungekuwa kwa hizi kamera? Haungekuwa kwa hizi mambo. Unaona? Haungekuwa hapa. If at all ungechukua tu day one uone umemess, ukuje uniambie mam, nimemess mahali. Tutafanya aje? Did you take any step ufanye hivyo? Ushawahi? Ama unakuja kwa nyumba unaniambia mam, hivi na hivi imehappen. Hata ushainiuliza venye utadili na hormones za adolescent? Ushainiuliza?
Mom,
Hata tuseme hizo ndio zinakusumbua. Ushainiuliza?
Mom, nimemess.
Ushainiuliza?
Nisha mess, nisha mess mama at least. Lakini sio this. Mamangu hataki kunisikiza.
Ma'am, najua kuna kitu nimesikia ukisema na hiyo ndio imefanya nimekuja hapa. So mimi sitaki mama tuendelee kublame Sheila because kitu imefanyika already imehappen. And hapa hivi unasema about adolescence kama amewahi kuambia. You are the mother. You have to know mtoto wangu amefika adolescent stage. It's your duty kuongea na mtoto wako, mwambie my daughter, ikifikanga age kama hii na hii na hii, most girls huwa wanakuja hivi na hivi, kuna periods zitaappear, nini itaappear, you have to teach her. So sio wewe atakuja kuambia ati mum niko adolescence. Sometimes adolescence wewe huwezi jua, mwenye anakuona ndiye anajua uko adolescent stage. Huyu mtoto hawezi jua, atafanya vitu zingine hajui, anaona ako sawa, but you like a mother, ilikuwa ni duty yako kukaa na chini na mtoto wako umwambie about adolescence, how it occurs. Sio kuja kuwekelea mtoto ati mbona hukuja kuniambia. Hiyo sio duty yake. Yeye ni hata yeye ajijui adolescent stage, hata mara mingi hata hujuangi if you are doing the right thing or the wrong thing. Ni mwenye anakuona ama your guardian, your friend ama mtu mwenye uko naye karibu, ndio duty yake akuambie, now naona uko in adolescent stage and please enda pole pole, this and this can happen to you as my daughter. Lakini sasa umeachilia mtoto wako hapo, unakuja kumwambia ati angekuja kuambia how?
Venye alipata huo mtoto akaniletea, anajua mambo ngapi tuliongea.
Bas huyu mtoto maybe Huyu mtoto maybe hata venye alizaa, it's because of you, because you never talked to her, hukumwambia how to control, because adolescent inakujanga na different way.
Venye aliniletea.
Hata hakumpatia advice kama mzazi, so there's no way utaanza kublame your daughter na wewe ndio unajua wewe ndio uko na makosa.
Hakumpatia advice kama
Please sit down with your daughter, fix these things mzazi. At the end of the day kitu yote kihappen, watasema ni mtoto wako, sio mtoto wangu na si mtoto wa Kito ama mtoto nani. Huyu atakuwa ni mtoto wako. Try to talk to your daughter. Ilishamwagika, haiwezi zoleka. Please, ilishamwagika and haiwezi zoleka. Talk to your daughter, muongeleshe.
Hapo hivyo ndo jina ya understanding inakujanga hapo. So unafaa uunderstand.
Yeah. Understand ni stage
Mimi niliunderstandiwa na nani?
It's to you, up to you.
Niliunderstandiwa.
Pia wewe mwenye alikulea kama hakukuunderstand, pia wewe inafaa umlaumu, na that's why sisi tunakulaumu kama mzazi. Laumu mwenye alikuzaa.
So, you mean all of this is my fault?
It's your fault as a parent.
No, I'm not talking to you. Hii yote ni fault yangu.
Part of it.
Part of it. Nini nishai
Mama, nimekuongesha for how long? Mama,
Umeniongelesha for how long? Since Kito atoke ndio umeanza kuniongelesha?
Mom, si nimekubeg enough.
Unibeg nikusamehe. Mbona hutaki kunipea time ni hata mimi ni swallow hii yote yenye inafanyika? Mbona mconsider feelings zangu kama mzazi?
Wewe si ulikata hata mtoto kuingia kwako? Si ulikata hata mtoto kuingia kwako? Angekupata aje wakati hata wewe mwenyewe umemfukuza? Angekupata aje muonge? That's why I'm saying it's your fault because wewe badala ya kuita mtoto wako uongee na yeye unamfukuza. How? Who does that?
Aende kabisa. Kwangu simpa. Imani hadi analetea wanaume kwangu.
Because venye
Wewe, sasa umeshaifanya mapenzi kwangu na Omondi?
No.
Sasa akienda hivyo, haribu sasa kila kitu akienda.
Hamjaifanya? Sasa si hao wenye wanaonesha wanampenda wanaweza mchukua.
So you are just okay.
Yeah, me as long as I have her kid I'm okay. Mi mtoto wake niyo ninachukua responsibility. Huyo sipatiani. Mtoto sipatiani.
How about anything ifanyikie mtoto?
She's 19 years old. Ako na ID.
Huko nje akipatwa na shida yote.
Sasa uko irresponsible after hiyo yote imekufanyikia. Sasa si umejichuna masikio?
Is there any day mama yako amekalisha chini akakuongelesha before this happened?
Just jokes.
Huh?
Jokes too.
Jokes.
Kwanga na jokes.
And of course she's a joker.
I told you my mom is a joker. Kwangi like Yes.
Of course she's a joker. I can see that she's a joker like you, Like Na siku okay, madam, na sio kubaya.
Umeanza matusi. Umeanza kuongea.
Na si kubaya. Okay, kama okay, mafans msini judge. I'm just asking this question because nataka kujua. We are here to help this student, right? What's your level of education? Na si kubaya.
Hata sikumaliza form 4 mimi.
Hukumaliza form 4.
Kwa nili form 2.
Form 2. But even a class 8 mother anaweza do a big part than you.
Unanicompare?
Even a primary school ama primary student dropout.
Mimi nilifunzwa na nani kulea? Nilifunzwa na nani?
Mimi sasa
nililea mpaka akafika hapo na sikumtupa.
Hukumtupa, but saa hii it's here.
No. As much penye imefika saa hii hata siwezi msamea. Saa hii hata nikimwona ananikera tu.
I doubt if you are really my mother.
You doubt it?
Huyu ni mamako?
I doubt.
Huyu ni your biological daughter?
Yes.
Because what I know, kuna kuanga na biological daughter, biological parent.
Yes.
Alafu kuna kuanga na step parents na nini ingine?
Mother.
Kuna kuanga ni I think ni tatu.
Guardian.
Guardian, right, guardian. Hapo kwa guardian unajua. Hiyo uliingia class.
Guardian, parent na step parent.
Ya, hapo ndio nilikuwa natafuta. So mimi sioni kama huyu ni biological parent wa huyu.
According to hata mafans wengi wameuliza.
I'm not seeing it.
Unajua mi okay, nani uko na kitu ya kumuuliza?
Mimi sioni hivyo.
Maybe uliokotwa na hujui. Umemuuliza?
Umaisikia rumors mahali maybe.
Huyu ni mtoto wako ama uliokota? Swali.
Mtoto wangu nilibeba miezi 9.
Ni aya.
Nataka niwaoneshe proof nikiwa na mimba picha.
Ulisikia maybe wako maybe alikufa ukachukua mwingine. Kuna possibility wewe.
Hebu utema hiyo. Nani usiongee hivyo.
Siongee hivi, siongee vibaya kwa sababu utatesa aje mtoto na Unajua watu wana
Usiongee hivyo. Usiongee hivyo. Namtesa na njia gani? Kumtesa nimemtesa na njia gani?
Unajua watu
Kuja kwangu ninakutesa. Si you are free. Sio freedom ulikuwa unatafuta, si umepata? Si you have it now. Si you have it.
I have my freedom.
Yes, you have your fucking freedom.
Mama, sikiza, nikuache nikwambie kitu kimoja.
Uko nayo sahi?
Mama, nimekuongelesha.
Mama, huyu mtoto nimpelekee mama yangu, akae na mama yangu.
Nimekuongelesha mama for the past 3 weeks. Hutaki kunisikiza.
Waelewana na mama yake.
Mimi sielewani na mama yangu kitu ingine. You know what?
Walisema ulitumwa.
Acha niishi. Nataka niende.
Sasa unaenda wapi?
Siwezi kosa kwa kwenda. Nitajua kwenye nitaenda. Umekataa kunipatia Liam, si ndio? Kaa na yeye. At least nitajua ako safe.
Liam mtoto wangu. Hata usipoonekana wataniambia amesema Mama Liam.
At least najua atakuwa safe.
Sitaki kuitwa Mama Shillar tena. Yes.
I'm off.
Hapana. Ah, kuna mahali unaenda. Kuna mahali unaenda Shillar, tulia.
Niende. I have to go.
Hapana Shillar. Ah ah.
Sikai na mamangu like nimepitia a lot. Let me go.
Shillar, tulia. Relax.
Acha nie. Sasa nataka niende.
Shillar, relax.
She's right. I'm old enough. I can take care of myself. So I take care of Liam, but I can take care of myself.
Yes. Very yes.
So, let me be.
Very well. Enda.
Baba huyu mtoto ako wapi?
Baba mtoto mgani? Eh, venye tu mulinipata mtamtafuta the same way. Mtampata.
Acha niongee na huyo msichana. Shillar, usiende mahali. Nakuomba. Shillar, tulia. So, why are you crying, Shillar? Why are you crying? I know it will reach to an end. Shillar, itaisha. Shillar, mi nataka tu niongee na wewe. Shillar, mi nataka ukuwe mkweli, hata pia mimi mwenyewe uniambie tu ukweli. Unanisikia? Najua sasa najua watu hapa nje pia they want to support you. They want to help you cause nimepokea a lot of calls. Na kulingana venye mama anafanya, I don't know. Ama anafanya hii mambo kwa sababu venye maybe ulitambua siri yake na mwalimu.
Mama amekuwa na teacher for some time. I don't know they were dating or whatever. I don't know. The reason why singeiambia mom mtoto wangu ni wa teacher Like wewe alikuwa kama boyfriend ya mamangu. Naona singetaka kuharibu relationship. Some things I couldn't have done some things. So
Lakini ni ukweli teacher alikuwa anakuja kwa nyumba?
Yes, alikuwa kujanga home. Alikuwa kujanga home na si mara ya kwanza, ya pili, like hata sinakwambia set yake ya glasses kuko huko. Like there's just a lot. Na vitu zingine.
Sasa ukisema unaenda, unaenda wapi? Reason ni sababu you are still young. Ni kweli?
I know.
Si amekwambia uende na uende ulee mtoto wako?
Sasa amekataa kunipatia mtoto wangu.
Na yeye anabaki, you are still young. Na huyu jamaa mnaulizana nini ndio anakupiga sana hivyo?
But ambayo najua kuwa na machungu. I cheated on him because it was just a high school boyfriend. Hakuna kitu ingine. And hata historia cha namcheat na beshte yake, I think hiyo ndio kitu inampatia machungu sana.
Jonte.
Exactly.
So anakupiga sababu ya Jonte.
I don't know. I just don't know. Mimi na sijui. Okay, everyone is against me. Niko peke yangu saizi kito. So unajua hivyo. Hakuna mtu kwa side yangu, my mom, my guy, kila mtu like niko peke yangu. Hata I think mtu kwa side yangu ni Sarah peke yake.
Na huyu Sarah mlijuanaje? Kwa sababu Sarah nasikia anajuana na Sarah, anajuana na wewe na nani pia anamjua. Nani anaitwa nani? Huyu boy wako mwenye amekupiga piga.
Pati anamjua.
Anamjua, Anamjua. And juzi wewe ulituambia Sarah ni mtu alikuokota kwa barabara, hamukuwa mnajuana. Unaona pia unaleta uongo kidogo.
Unaona the day tulipatana na Sarah nikaenda kwake. Si nitoka nikaa kwa Sarah around 4 days, nikaenda kwa Pati, hapo ndipo nilipatana na Pati.
Okay, sawa, kitu mimi naweza kuambia, don't go anywhere. Sawa? Usiende mahali. I'll try my best. Nijue venye utakaa. Hata kama utakaa kwa Sarah ama utakaa wapi. But tuta try my best. Sawa? You are still young. Huko nje ni magonjwa, tuna vitu zingine unaenda kupata. Sawa? Nataka tu tulie. Unaona jamaa amekupiga venye amekuumiza. Nataka nini nikae chini, niongee na mamako, nione itakuwaje. Sawa? Akikubali ni sawa, akikataa pia ni sawa. Ni kusema ukweli, sija feel comfortable. Bado utataka kwenda shule?
Yeah.
Sasa ukienda unataka uende usome nini? Exam yenyewe utapitaje?
I know nitapita. Niko na knowledge ya kutoka form 1 hadi form 3.
It's okay. Sawa. Sasa fanya hivi, kitu naomba tufanye, usimwongeleshe vibaya, sawa? Usiongeleshe mamako vibaya na usimpigie kelele. Wewe tulie, tuna relax. Tuna relax, mimi mwenyewe nitajua venye nitapanga, sawa?
Sawa.
Yeah. Sawa sawa. Yeye unitoroke. Unless wewe mwenyewe unitoroke. Please. Nishikie hii simu. Kama itaweza kurekodi pia unaweza rekodi nayo. Please. Nakuomba Shillah, tulia.
Let me be. Nikitoka hapa tena wenye mjui niliendanga wapi. You don't know how I survive.
Leo nitajua penye unaenda.
I've survived a lot. So simwache niende. Anataka niende. Let me be. Let me be. Let me be. Wacha niende.
Shillah, tulia. Shillah, tulia.
It's just wanasema it's a matter of time.
Mimi nataka utulie. Okay, fanya hivi. It's a matter of, ndo nakwambia it's a matter of time.
Exactly. Na with time kila mtu ataheal na nitakuwa nimeenda mtanisahau.
It will reach to an end. Shillah, don't go. Acha kwenda mahali unaenda. Unaenda wapi?
Nitaenda kwa nitaenda.
Nisaidie na simu nipigie Sarah.
Nitaenda kwa nitaenda. Siwezi kosa kwa kwenda kitu. Thanks for everything. At least everything.
Iko na credit?
I don't know.
Acha nikuwekee credit.
Naweza enda. Mama wangu mwenyewe, she doesn't care.
Tulia.
I think she cares about my son more than she cares about me.
Sarah anaishi na nani?
Anakaa peke yake but ako na boyfriend.
Boyfriend yako kwa hiyo nyumba?
Hapana, anakuja akienda. Aishingi huko.
Mom, please. Mom, just listen to your daughter. Kama mtoto ni wako. Nakuomba tu. Sijaiona mama kama wewe.
Please, ma'am, sikiza mtoto wako. Nakuomba tu. Nini kikubwa amekukosea?
Mimi tu ndo najua venye nasikia saa hii. Mbona nyinyi mnamuona yeye muone makosa yake, mniangalie.
It's okay. Kuja. Kuja. Director. Sara, kananika hapa. Hebu nikuulize swali. Hujaisikia story yote kuhusu wewe na mamako, maybe wewe sio mamako?
Sijaisikia.
Wewe unaamini mamako? This is how she normally behaves ukiwa home.
Mamangu hajai kuwa mbaya kwangu. This is the only time. And I don't know why.
Wewe ukiona tu wewe ni nini kikubwa umemkosea yenye hawezi kusamehe?
I wonder. Nimemuuliza the same question, but the answer is hataki kuniona.
So kutoka hapo unataka kwenda wapi? Cause mimi sitaki kwenda ujifanyie kitu mbaya.
Mimi naweza taka kujua nini kubwa sana yenye nimefanya. I mean, okay, ni tukiwa home, hiyo hata sio issue. Issue ni time ya kutaka kujua baba ya mtoto wangu. Is that more important than me?
Okay, lakini wewe pia mimi nikikuuliza nani baba ya mtoto wako?
Baba ya mtoto wangu. Teacher.
Teacher. Na huyu jamaa mbona anasema yeye ndo baba mtoto?
Maybe anafikiria hivyo, but ni boyfriend yangu, he's just a boyfriend, nothing more.
But teacher ndo baba mtoto wako.
Eh.
We. So tufanyaje? According to you tufanyaje? Sara anakubali ukae kwake?
Of course ako uncomfortable.
Fanya hivi, toka hapa before that, ama tutaenda na wewe, tutaenda kuripoti kwa polisi. Umenielewa? Waambie askari the life you are passing through. Umenipata? Ukiambia askari
Hamjachoka kuniweka kwa scandals.
Mimi hata sitaki.
And then police cases. Kito, mimi nimehandle enough. I can't handle anymore. Si mwache tu niende. At least nikienda kila kitu itakuwa closed. So si mwache tu niende nikuwe out of the picture.
Hakuna mahali unaenda. Mimi nataka nikutoa hapa nikupeleke kwa polisi, nikuache kwa mikono ya polisi. Unanielewa? Nikikuacha kwa mikono ya polisi, everything will be safe. 'Cause hata kitu kikihappen kwako, pia mimi nitasema nilikuacha kwa mikono ya polisi.
Why do you people care if anything happens to me?
Pana, what you can do, just take your heart. Na kama tutamalizana kila kitu, yani mambo yataenda feed, I think utaona venye itakuwa. Tuko poa. Mahindi. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa, mahindi nitakwambia. Nitakwambia kama nitakula. Ama unataka kula mahindi? Hutaki kula mahindi?
Nataka kwenda.
Hmm?
Nataka kwenda.
Hutaki mahindi? But mimi nitasema usiende mahali, sawa? Sawa?
Itakuwa better mkiniachilia kitu niende mimi.
Sawa, usiende mahali, sawa? Tulia. Usiende mahali. It's okay, whichever time manze you have been watching at Kito Smart KE TV. Say thank you na wacha tuone huyu mtoto tutamsaidiaje. Let me take good time. Nikae chini niweze kuongea na mama yake, nione kama atamsikiza ni sawa, asipo ni sawa. Mi sina lingine na huyu ni kama tu mtoto wako. Kama mzazi uko hapo nje na una watch manze, huyu ni kama mtoto wako. So and this is like my small sister or young sister kabisa. So mi sitaki kuongea sana, nikuwe sitaki kumuumiza sana. Wacha ni find good time nikae chini niongee na mama yake. Kama mama hatanielewa, tutaachia hapo na tumpeleke tu kwa polisi. Huyu jamaa amemtishia akasema yeye akipotea ama mtoto akipotea tusiulize mtu yoyote, tumuulize yeye. So mimi nimesema thank you na tupatane next time. Bye bye.